Wakati tuna hela za miradi ya barabara mpaka Yesu atakaporudi. Kwa nini siondolewe tu moja kwa moja kiasi kwamba mtu yani kuondolea TARURA na taasisi zingine kama TRA na sisi wakandarasi kuto kupoteza muda wa kuanza kukimbizana ndani ya siku 30? Kwa sababu TARURA ivunjwe kesho, ambapo kwanza output haitakuwa nzuri, mbili mingine haitatekelezwa mpaka mvua zikatike. Tayari umeikwamisha serikali kutoa, yani kudeliver kile kilichokuwa inatakiwa kifanyike toka mwezi wa 7 mwanzo wa mwaka huu mpaka saizi tunaingia Disemba hii, hakuna mradi unaanza kutekelezwa. Kwa nini isifanyike kusamehewa moja kwa moja?
Tuko polini tayari, tuna maisha polini. Sasa ukatoke kule uje uanze kuhangaika huku, huo muda tutapata wapi? Swala kama ilivyo kipindi cha kwanza, silikuwa inaelezwa kabisa kwenye certificate imelipwa VAT. Baada ya kuondolewa ikaondolewa, hakukuwa tena mambo kama haya sijui nini nini. Imeondolewa VAT, unanilipa certificate, hakuna sijui nipeleke kwenye cement sijui wapi, wakati tuko polini. Huo muda tutapata wapi kutoka polini uje uhangaikie mambo ya VAT?
Binding agreement kati ya wale wafadhili na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na makubaliano haya lazima yawe yamepitishwa na waziri mwenye dhamana, kwa maana waziri wa fedha. Lakini pia lazima kuwe na mikataba kati ya beneficiaries kwa maana TANROADS au TARURA na contractors au subcontractors kwenye ule mradi husika. Kwa unapofanya application lazima pia pale uonyeshe kwenye mikataba sasa kati ya wewe beneficiaries pamoja na wale contractors au subcontractor kama watakuwepo kwenye huo mradi mzima.
Na kabla ya kupewa GN tunatumia zile quotation zenu, kwa sababu wewe utapeleka quotation kwa Wizara ya Fedha. Wao kama wanaweza wakawa wanapitia na wataalamu wao na wakajidhihirisha kwamba kwa daraja la futi hili inafaa kiasi kadhaa ya simenti, nadhani mkataba huo utapita na utatolewa hiyo kwenye hiyo gazeti la serikali na kupewa hiyo GN number. Kwa hiyo hilo swala la kwamba kiasi gani cha simenti kama ni tani 50 alizoomba kwa ajili ya kujenga daraja, nadhani na nyie pia ndio mnakuwa mmeziidhinisha mwanzo kutokana na yale maombi au quotation alizokuwa amejaza mkandarasi kipindi anaomba mkataba.
Mfano, mimi sio nani sana wa manunuzi, mimi ni afisa mchunguzi upelelezi. Lakini pamoja na kwamba ni afisa upelelezi, lazima nifahamu knowledge kidogo ya manunuzi. Mimi ni mchunguzi, sio mtu wa manunuzi. Sasa unafanya uchunguzi, unakuja kukuta kwamba mradi ulikuwa unatekelezwa kama ni barabara, kama sijui ni ujenzi wa nini. Baadaye unakuja kuona kwamba katika ule utekelezaji kuna mabadiliko ya kazi ambayo yamefanyika, wanaita addendum sijui. Si ndio nani? Addendum. Lakini ukija kuangalia hayo mabadiliko ya kazi hayana ridhaa yoyote ya bodi ya zabuni. Ukija kufanya uchunguzi kufuatilia, yani unakuta tu mkandarasi labda na yule project engineer, mhandisi anayesimamia mradi, kuna mabadiliko fulani ya kazi yamefanyika, aidha pasipo hata kumshirikisha aidha mkurugenzi au mratibu.
Mtumishi yeyote atakayebainika kuwa ameenda kinyume na matarajio ya serikali hii ya awamu ya tano na kuuchafua wakala huu na serikali kwa ujumla kwa vitendo visivyo vya kimaadili. Ndugu wakandarasi, hakikisheni kuwa mnatekeleza kazi zenu kwa kiwango kilichokubalika na kukamilisha kazi hizo kwa wakati kwa mujibu wa mikataba yenu. Zingatieni sheria na maelekezo yote ya kikandarasi na kihandisi mnapotekeleza majukumu yenu. Toeni ajira kwa kina mama, wazee, vijana na walemavu ambao ni wenyeji wa maeneo husika, wenye uwezo wa kufanya kazi kulingana na mahitaji yenu na taaluma zao. Sio jambo la busara sana kuleta wafanyakazi hata kufyeka nyasi kutoka nje ya eneo husika, isipokuwa pale mazingira yanapowalazimisha kufanya hivyo. Serikali inapoleta fedha kwa ajili ya miradi kama hii, inatarajia wananchi wa maeneo husika na miradi hiyo wanufaike kwa kupata ajira na kuinua hali zao za kiuchumi.
Na maendeleo ya mkoa wa Rukwa yatazidi kuja juu kama resources ambazo zinatoka serikalini zinapokuja huku nyingi zinabaki huku kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa mkoa wa Rukwa. Lakini kama zitatoka ziende Dodoma, ile faida ikaenda Dodoma, ikaenda Dar es Salaam, ikaenda Iringa na nini. Na maana kile ambacho serikali imetuletea huku kinatoroka tena kwa njia ya kandarasi, kinakimbia kinaenda mikoa mingine. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kujenga capacity na kazi nyingi Tuzifanye sisi.